Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Pamoja na mambo mengine, mbele yenu ni viongozi wa kamati ya utendaji ya Yanga wakiongozwa na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla. Kuna ajenda mbili za kuzungumza. Ajenda ya kwanza ni ya yeye mwenyekiti na yale ambayo ameyazingatia, na ajenda ya pili ni ya kwangu mimi kuelekea kwenye mchezo wetu kule. Lakini sasa ajenda kubwa ni hii ya mwenyekiti ambayo ataizungumza. Mwenyekiti, mbele yako ni waandishi wa habari, karibu uzungumze yale ambayo umekusudia kuambia siku ya leo.
Habari za asubuhi. Ya karibuni. Siku nyingi hatujaonana, ni kwa sababu ya majukumu. Kama alivyosema MCO wa klabu, leo tuna kikao cha kawaida cha kamati ya utendaji, lakini ambacho pia tulidhani kwamba ni muhimu pia kukutana na press. Baadhi hapa ni wajumbe wa kamati ya utendaji, wengine hawapo kwa sababu wamesafiri na timu na wengine wana udhuru. Kwa hiyo tuliopo tumefika, na lengo kubwa la kikao chetu moja, mengine tazungumzia MCO, lakini kikubwa ni kwamba tunataka tuwaambie tu kwamba wanayanga na Watanzania kwamba klabu wachezaji wake wamefika salama Cairo na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho, na sisi ambao tumebakia huku tunawaombea kila la heri kwamba wote kesho waliokwenda wamesafiri waamke salama, watu wakilishe. Tuna imani kwamba watafanya kazi nzuri. Lakini la pili ilikuwa ni swala la kuwashukuru wanayanga ambao muda wote toka ligi imeanza hii ya TPL pamoja na michezo ya kafu wako na timu yao. Muona juzi mechi ya Mwanza watu wametokeza kwa wingi, ni jambo jema kwamba bado watu wanafuatilia timu yao. Kwa hiyo tuwashukuru tu watu wa Yanga waendelee kutupa support, wa support timu yao, na niseme tu kwa niaba ya kamati ya utendaji, kama timu haifanyi vizuri ndio muda wa kuongeza kwa pamoja zaidi baada ya kuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kama timu haifanyi vizuri tuwe pamoja, timu ikifanya vizuri tuendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi tunafurahishwa sana na support ambayo wanachama na wapenzi wanaendelea kuipa support klabu yao. Tulikuwa na mechi juzi Mwanza, turnover ilikuwa ni kubwa na tuna imani kwamba wataendelea kufanya hayo. Sasa baada ya kusema hayo, ajenda yetu kubwa ilikuwa ni kuwatambulisha watumishi wapya. Nadhani tulipoingia tu madarakani tulitangaza nafasi ambazo hatimaye leo tumeanza kuwapata wale ambao tulidhani kwamba watatusaidia. Imechukua muda mrefu kuwapata kwa sababu hata wenyewe walikotokea walikuwa na kazi zao. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na shughuli yake unataka kumleta kwako, kuna muda ule ambao lazima naye ajiandae kabla hajaja kwako. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi kwamba umemtafuta leo, umempata leo, kesho atakuja. Kwa hiyo na wao walikuwa na sehemu zao za kazi, imechukua muda na kule waliko kuwepo kuondoka. Hatimaye baadhi yao wameanza kuripoti na tumewapata leo, tukadhani ni siku njema ambayo mwanze kuona ni nani yupo na nani ambaye pengine hajafika. Tunao wakurugenzi hapa watatu, tutawatambulisha, na tuna mfanyakazi ambaye tulikuwa naye ambaye tunambadilishia majukumu. Kwa hiyo kwa kuanzia nitaanza kuwatambulisha Bwana Kabea, baadaye wataongea. Naomba usimame. Yeye ndio atakuwa mkurugenzi wetu wa masoko. Baadaye mtapata nafasi, atawapa nafasi waongee. Atakuwa mkurugenzi wa masoko. Waliripoti jana tarehe 1. Kwa hiyo leo tukadhani ni vyema na ninyi wanahabari kuifahamisha jumuiya, kuwafahamisha wanayanga kwamba tayari ule utaratibu wa kuwa na secretariat huo ndio mwanzo wake. Kulikuwa na mambo mengi kwamba tumechelewa, lakini kuchelewa ni kwa sababu ya haya ambayo tumeyasema. Wanakuwa na kazi zao, kwa hiyo huwezi kumtoa mtu kule aliko kuwepo kwa sababu tu unamhitaji Yanga. Kwa hiyo tumechukua muda kwa sababu ya hilo. Naomba ukae, utapata nafasi ya kuongea. Anayefuatia ni Bwana Thabit Kandoro.
Yeye nafasi yake ya kwanza ni mkurugenzi wa mashindano, lakini pia atakaimu katibu mkuu wa klabu. Kwa na yeye atapata nafasi ya kuongea baadaye baada ya kushamaliza hizi press. Naomba ukae. Tunaye pale anayesimama watatu Bwana Simon Patrick, yeye ndiye atakuwa mkuu wa kitengo cha sheria, masuala yote ya legal affairs ya klabu, na yeye kama kwa wenzake walikuwa na shughuli zao, imechukua muda kutoka kule kuja huku kuja, lakini kwa niaba ya kamati ya utendaji tuwashukuru hawa watatu ambao tayari wamesharipoti. Naomba kae tu, kwa sababu wameonyesha dhamira ya kuja kuisaidia klabu, na kwa hiyo kwa niaba ya uongozi tunawashukuru kwamba wamekubali na wako tayari kuja kusaidia na sisi. Kwa hiyo nadhani mambo mengi sasa yatakwenda vizuri. Lakini tunaye pia ambaye mnamfahamu Dismas Ten. Yeye ni mkongwe na kamati ya utendaji tulimkuta akiwa ndio MCO wetu, baadaye tukampandisha cheo akiwa kaimu katibu mkuu kwa miezi 4. Amefanya kazi ile vizuri sana na tumeridhia kwamba tuendelee naye akiwa ni sehemu ya wafanyakazi wa klabu. Lakini sasa yeye kuanzia jana atakwenda kitengo cha masoko, kwa atakuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa idara ya masoko ya klabu. Kwa hiyo Dismas atakuwepo, lakini sasa atahamia moja kwa moja kwenye upande ule wa masoko. Sasa baada ya kuyasema haya,
Chama na wapenzi wote wa Young Africans kwa namna tulivyoshirikiana. Katika hali ya kawaida kibinadamu, changamoto haziwezi kukosa, lakini mwisho wa siku ndiyo kujifunza. Nimepewa majukumu mengine kwa sababu nia ya dhati ya kuendelea kuitumikia Young Africans bado ninayo. Mimi ni mwana Yanga, nitaendelea kuitumikia Young Africans kwa uwezo wote ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha watumishi wengine ambao wameanza majukumu yao siku ya jana na leo wametambulishwa hapa na uongozi. Mkurugenzi wangu wa masoko ambaye nitakuwa chini yake sasa, Bwana Kabea, Bwana Simon na Bwana Thabiti ambaye atakuwa kaimu katibu mkuu kuanzia siku ya leo. Kwa hiyo karibuni sana, hii ni Young Africans, tushirikiane, tufanye kazi kuhakikisha kwamba taasisi yetu inasonga mbele. Wakati tunazungumza mwanzo ulisema kwamba Young Africans jina liko mbali sana, lakini kuna baadhi ya mambo yamechelewa. Kwa huu ni wakati wetu sasa, sisi nadhani bado ni vijana, tushirikiane na uongozi kuhakikisha taasisi yetu inasonga mbele. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nashukuru sana na karibuni sana.
asante. Thabiti, karibu.
Napenda kwanza kumshukuru mwenyekiti Dr. Rashid Msola na kamati ya utendaji kwa kuweza kutupa sisi nafasi vijana wa Kitanzania kuweza kuitumikia klabu yao. Kama mnavyofahamu, Yanga si ya mashabiki tu au wanachama wa Yanga. Hii Yanga ni urithi wa nchi, klabu ambayo imeanza February 11, 1935, definitely inakuwa ni urithi wa nchi yetu. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa pembeni na kulaumu au na kulia. Uongozi wa sasa umekubali kuifanya klabu kupiga hatua kuwa taasisi bora na mfano wa kuigwa hapa nchini Tanzania. Imejaribu kutafuta vijana wa Kitanzania ambao watashirikiana na executive committee kuisogeza club kwenda mbele kama ambavyo waasisi walikuwa wanaifikiria. Miaka 84 mbele tumepata hii nafasi. Kwetu sisi ni faraja kubwa kuweza kushiriki kuijenga Yanga. Mimi kama Thabit, nafasi ya Director of Competition, lakini pia kamati ya utendaji na chairman, kuona kwamba na uwezo wa kukaimu. Lengo langu kuu ni kuweza kusaidiana na wenzangu kuijenga Yanga, mashabiki, other stakeholders, media, kila mtu ana nafasi yake katika kuijenga hii club. Kwa hiyo kwa siku ya leo Ningependa kuwashukuru kila mmoja, lakini tuna kazi kubwa. Ninatambua njaa ya wanachama, ninatambua njaa ya mashabiki ambayo kiuhalisia Yanga ni moja kati ya klabu maarufu zaidi Afrika. Kwa hiyo hii klabu tunaokwenda kuwatumikia si Watanzania tu, ni Waafrika ambao wana imani kubwa na maendeleo ya Waafrika wenzao.
Watu wapya na wa zamani, tutajitahidi kuhakikisha kwamba yale yote ya msingi yanahusiana na biashara na masoko, kuwaweka pamoja wanachama wetu, fans, kwa ajili ya generate revenue na kupata sponsorship, kutengeneza products and services kwa kutumia brand ya Yanga. Tujitahidi na tutajitahidi kuhakikisha kuweza kufanya hivyo kutoka katika traditional way of doing business kwenda kwenye digital way of doing business. Kwa hiyo kwa ufupi ni hayo tu.
Sawa sawa, baada ya asante.
Asante sana.
Karibu Simon. Karibu.
Asanteni sana. Habari ya saizi jamani. Kwa majina naitwa Simon Patrick. Mimi nina taaluma ya sheria na hapa Yanga nimekuja kuisaidia klabu yangu pendwa katika upande wa sheria. Kama walivyokuwa wakisema na wakitangaza nafasi yao ya kazi ni kwamba walihitaji mtu wa kuwasaidia au kuisaidia klabu katika upande wa sheria. Ndio maana nilivyokuja mimi nitakuwa nikisaidia klabu katika nitakuwa naisaidia klabu katika masuala yote ya kimkataba, yani mikataba yote ambayo Yanga itakuwa naingia, basi mimi nitakuwa na guide in the right way. Pia nitakuwa nikiwakilisha Yanga katika masuala yote ya kisheria, kwamba kama kuna jambo wanataka walifanye, wanatafuta ile correspondence ya kisheria, basi mimi nitakuwa nafanya zile correspondence zote za sheria. Pia nitakuwa nawakilisha Yanga pia katika masuala katika zile taasisi zote za kisheria, vyombo vyote vya kisheria. Kwa mfano kama Yanga itakuwa inahitajika katika chombo fulani cha sheria, basi mimi nitakuwa naisaidia kuwakilisha nje na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi nitakuwa nafanya masuala yote ya kisheria. Pia nimepewa jukumu jingine pale kwenye masuala ya kisheria, nimepewa na kitengo cha wanachama. Kwa hiyo nitakuwa nadili sana na wanachama kuweza kutengeneza ile proper platform na ile link kati ya uongozi na wanachama, na tuna mpango wa kuanzisha mifumo mipya na ya kisasa ya wanachama. Kwa hiyo nitakuwa nasimamia masuala ya kisheria pia.